Bwana Raul Asencio, kijana ambaye watu wengi walitazama, hasa wale mashabiki wa Los Blancos, kwamba pengine anakwenda kuwa mrithi wa Sergio Ramos, miongoni mwa beki ambaye ameshafanya kazi kubwa pale Los Blancos. Kwa hiyo mashabiki wa Real Madrid wakawa na uomoyo wa kumpatia ile thamani ya kwamba pengine aje kuwa mrithi wa Sergio Ramos, lakini mambo yanazidi kuwa magumu kwake kadri siku ambavyo zinakwenda. Maoni ya wadau wa soka hasa mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza pale yalikuwa kama hivi. Sikiliza hivi leo.
Raul Asencio, mtazamo mpya wa mashabiki wa Real Madrid kwamba ile performance nzuri iliyokuwa ikifanywa na Sergio Ramos miaka kadhaa iliyopita, pengine Raul Asencio anakwenda kuionyesha sasa hivi kwenye klabu ya Real Madrid.
Wengi waliona hivyo, hata mimi pia niliona hivyo kwamba pengine aje kuwa mrithi wa Sergio Ramos baada ya kiwango bora sana kukionyesha kwa miezi ile ya mwanzo, hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwenye game yake dhidi ya Atalanta, kama mnakumbuka vizuri, basi alikuwa na kiwango bora sana. Lakini pia kwenye game yake dhidi ya Liverpool kuna mchomo mmoja alikuwa ameokoa kabisa kwenye chaki ile na akaisaidia Real Madrid pia isipate adhabu nzito licha kwamba alipoteza mchezo. Kwa hiyo kuna namna Raul Asencio alikuwa bora tangu alipoanza, hata natakumbusha game yake ya kwanza kabisa akitokea kule Real Madrid Castilla, akitokea katika timu ya vijana akaibuka kwenye timu ya wakubwa Real Madrid. Game yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Osasuna na alitoa assist pia kwenye ule mchezo. Na ule mchezo Real Madrid alikuwa nyumbani, alipata ushindi wa mabao 4-0. Pia alitoa assist kwenye bao la Jude Bellingham. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba alikuwa vizuri, alikuwa bora kadri siku ambavyo zinakwenda, lakini kwa sasa basi mambo yanazidi kuwa magumu kwake. Lakini mpaka sasa ameshacheza game 44, akitoa assist 2, hajafunga bao lolote na amepata yellow card 9, akipata na kadi nyekundu 1. Kwa hiyo hiyo ndio statistiki yake kwenye game zake 44 na klabu ya Real Madrid. Lakini kwenye FIFA Club World Cup of course amekuwa na performance ya hovyo sana, performance ambayo kwa kweli for sure kabisa hairidhishi. Nitakukumbusha kwamba kwenye game yao dhidi ya Al Hilal, game ya kwanza kabisa, basi alisababishwa mkwaju wa penati na Neves aliwaadhibu, kama unakumbuka, dakika 41 bonge moja ya penati, yeye alikuwa amesababisha ile penati. Lakini kwenye game ya pili dhidi ya Pachuca, Real Madrid alipata ushindi of course mabao 3-1, lakini dakika ya 7 tu yeye alikuwa amepata red card, ukumbuke. Kwa hiyo what if sasa Madrid angepoteza ule mchezo kwa kadi nyekundu, au kama ingekuwa ni mechi ambayo ilikuwa labda dhidi ya Salzburg ambao wapo bora, maybe Real Madrid alikuwa anakwenda kutoa sare au kupoteza mchezo. Kwa hiyo maybe angeiponza timu yake akapata kadi nyekundu dakika ya 7. Mchezo uliofuata dhidi ya Salzburg basi hakuwepo kwa sababu ya hiyo swala la kadi nyekundu, lakini mchezo uliofuata wa sasa hatua 16 bora dhidi ya vibibi vya Turin Juventus ya kucheza kabisa, alikuwepo benchi pale. Na nadhani Xabi Alonso aliamua kufanya hivi kwa sababu aliona kijana ametoka kwenye kadi nyekundu, bado hajarecover vizuri. Na ile game nakumbuka alitoa sabu tatu tu, alimtoa Gonzalo Garcia ambapo aliingia Kylian Mbappe, lakini pia Arda Güler ambapo aliingia Luka Modric, lakini pia bila kusahau Federico Valverde ambapo aliingia Ceballos. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo, akakosa hiyo game. Lakini kwenye game ambayo ilifuata sasa dhidi ya Dortmund, utakumbuka aliingia sabu dakika 85, na baada ya yeye kuingia sabu tu basi mabao yote mawili ndio Dortmund alikuja kupata mkwaju wa penalti ambao ulifungwa na Guirassy, lakini pia bila kusahau bao ambao ulifungwa na Bia, game ikisoma 2-1, baada ya Kylian Mbappe akafunga bao la tatu na wakaja akafunga bao la pili, game ikaisha 3-2. Kwa hiyo yeye akiwepo nje dakika 85 nzima hakuwa na bao lolote wakiwa Real Madrid wameruhusu, lakini alipoingia tu yeye basi mambo yakawa magumu na akawa ameruhusu bao. Kumbuka alikuwa ametoka Tchouameni. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo kwenye game ya Dortmund, lakini kwenye game ya jana Paris Saint-Germain ndio mambo yamekuwa magumu zaidi. Mchezo wa jana ameaminika kwa kuanza kwa sababu Dean Huijsen alikuwa amepata kadi nyekundu kwenye game ile ya nyuma dhidi ya Dortmund. Kwa hiyo yeye ndo akawa ndo beki wa katikati pekee ambaye alikuwa amebaki. Kwa hiyo akawa ameanza pale, lakini kiwango chake of course hakikuridhisha kwa mashabiki wa Real Madrid kuanzia kipindi cha kwanza, basi kiwango chake hakikuridhisha, ndio maana dakika 68 tu zilimtosha uwanjani na Xabi Alonso akaamua kumfanyia mabadiliko. Na hata kama asingefanya mabadiliko, unajua Raul Asencio tayari alikuwa hayupo kwenye game, tayari kuna namna alikuwa tayari ameshaondoka kwenye game baada ya kufunga bao mawili na dakika 9 tu, tayari safu ya ulinzi ya Real Madrid ikawa tayari imesha flop. Pale nyuma alikuwa anacheza wachezaji wanne pale nyuma wakianza na back 4, japo Xabi Alonso hajawa mzoefu kwenye kutumia back 4. Alianza Fran Garcia, Antonio Rudiger, utakumbuka yeye alikuwa katikati pale, lakini pia huku upande kule alicheza Federico Valverde. Sasa ile bondi yake na Rudiger ni kama bado haijawa na ule ubora, ndio maana hata wakawa na chama gips makubwa na Paris Saint-Germain wakaweza kutoa adhabu ya mabao 4 kwa 0. Kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo. Raul Asencio kiwango chake kinazidi kushuka. Yellow kadi 9 mpaka sasa kwenye mechi ya 44 za Real Madrid, lakini pia kadi nyekundu 1, assist 2, hana bao lolote. Lakini tusubiri pengine scouting ya Real Madrid inahitaji kuboresha zaidi kwenye upande wa training kwa vijana ili waweze kurudi kwenye ubora wao. Kama kijana ameshaonyesha jambo zuri, kama ameshakuwa na kiwango bora, alicheza vizuri dhidi ya Atalanta, akacheza vizuri dhidi ya Majogoo jiji Liverpool, cha kwamba alipoteza mchezo, nadhani pia ana nafasi ya kuendelea kucheza vizuri mbele siku zijazo. Kwa hiyo nadhani klabu ya Real Madrid kuna haja kubwa sana ya kufanya scouting bora kwa Raul Asencio ili kumrudisha kwenye ubora wake na pengine hata tumshuhudia akiwa na kiwango bora bora sana. Bwana Crian Sports hapo mimi.
Basi nimemaliza. Finali ni Chelsea dhidi ya Paris Saint-Germain, ni bonge moja ya finali na tunasubiri kwamba nani anakwenda kuwa nani. Lakini wale wadau wa mikeka, wadau wa kusuka mikeka, wadau wa michuzi hapa YouTube siku hizi wasielezei, lakini magrupu ya WhatsApp yapo. Kwa hiyo unaweza kuchukua namba kwenye bio ya mitandao yangu yote, kisha ukawa umejoin kwenye magrupu ya WhatsApp, unatuma neno niunge tu, usiwe na maneno mengi. Haya, mambo yanakwenda hivyo.